Ni kweli Bwana, mbinguni malaika wanaimba, wastahili, wastahili, wastahili wewe Bwana. Na sisi mahali hapa Mungu tunakuadhimisha kwa jina lako, tukisema hakika Bwana wewe wastahili, unastahili Bwana, unastahili Bwana, tena unastahili sana kupokea sifa za mioyo yetu, mfalme wa amani. Wewe Bwana unastahili peke yako. Ndiwe Mungu mkuu Bwana, ndiwe Mungu mkuu Bwana. Hapana Mungu mwingine astahilie kupokea heshima hizi e Bwana na utukufu huu e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa Bwana umetupa neema watoto wako kuwepo madhabahuni pako mchana huu wa leo. Jehova, tunakushukuru Mungu kwa kutuongoza tangu mwanzo tulipokuwa na maombi e Bwana mbalimbali. Roho Mtakatifu tunakutukuza. Tazama Bwana, hata sasa unaenda kusema nasi kwa njia ya neno lako. Tunaalika Mungu nguvu za Roho yako Mtakatifu zipate kutufunika e Bwana. Mahali hapa sisi sote tufunikwe na nguvu zako Bwana, ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao e Mungu, nao pia e Bwana nguvu zako ziwafunike huko mahali walipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Makofi hayapo. Amen. Haleluya, haleluya. Tunajibu amen kama tupo msibani. Jamani, tupo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kidogo tunaonyesha tupo nyumbani mwa Bwana. Tena tupo nyumbani kwa baba yetu. Kwa hiyo lazima tufurahi, lazima tulinge, tuonyeshe tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una kashida ambako kapo moyoni mwako, amini ya kwamba Yesu amekwisha kuiona na itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwenye kichwa cha somo ambacho kinasema wiki hili, yajue mambo muhimu kuhusu msamaha. Yajue mambo muhimu kuhusu msamaha. Na tangu tulipoanza kujifunza siku ya Jumatatu na leo Jumamosi, nataka nikupitishe kwa haraka kidogo kwa kasi ya 5G. Tulisema msamaha ni tendo la kuachilia kabisa hatia au kosa au dhambi ambayo umetendewa na mtu bila kudai fidia ama kisasi ama malipizi ya aina yoyote ile. Lakini pia kiroho tukasema msamaha ni neema ambayo inamwezesha mtu kuachilia kabisa lile kosa ambalo ametendewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wapo baadhi ya watu wao wanatamani wawasamee wale watu ambao wamewakosea, ama anatamani kupokea msamaha wa yule mtu ambaye amemkosea, lakini anashindwa kufanya hivyo. Ni kwa sababu neema ndio ambayo inatufanikisha tuweze kutangaza msamaha ama kutoa msamaha. Na tukasema lengo kuu la Mungu tunapozungumza habari za msamaha ni kuona Mungu anatarajia kwamba kila mtu aliyeko duniani anaishi kwa kutafsiri ufalme wa Mungu uliopo mbinguni udhihirike hapa duniani, kwa sababu Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake na sisi tu wawakilishi wake ambaye tunamwakilisha hapa duniani. Na tukaangalia jambo la kwanza la muhimu kuhusu msamaha, tukasema sisi sote ni watu wenye dhambi tunaohitaji msamaha na kusameheana, na tukasoma ile Mathayo 18:21 hadi 35. Lakini pia tukaangalia jambo la pili, tukasema msamaha hudhihirisha mahusiano yetu na Mungu. Vile namna ambavyo tuna mahusiano mazuri na Mungu, tafsiri yake kwamba tutafanya vitu vya kimungu zaidi. Na vitu vya kimungu mojawapo ni kuachilia msamaha juu ya watu waliotukosea, ama sisi kuomba msamaha kwa watu ambao tumewakosea. Na tukasema jinsi alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu tukasema msamaha si kwa ajili ya yule aliyekukosea, bali ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu msamaha unaponya nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa maana nyingine, kuna wakati mwingine hata ukikosewa, si lazima mtu aliyekukosea akuombe msamaha ndipo upate pumziko la nafsi yako. Ni lazima wewe mwenyewe ujipe zawadi ya msamaha, Yaani umsamehe mtu hata kama hajakusamehe, kwa sababu usipomsamehe ni mzigo ambao utakutesa wewe ndani yako. Na bahati mbaya aliyekukosea anakuwa hata ajali wala haumii wala hana mzigo ndani yake ambao unamtesa. Lakini jambo la nne tukasema moyo safi ni lango la kuona utukufu wa Mungu, kwamba namna ambavyo tunasameheana ndivyo ambavyo mioyo yetu inatakaswa na Mungu, kwa sababu vile ambavyo sisi tunawasamehe waliotukosea ndivyo hivyo hivyo ambavyo Mungu anatusamehe na sisi makosa yetu. Kwa jinsi hiyo mioyo yetu inakuwa safi na kupata kibali mbele za Mungu, na kwa namna hiyo tunaweza tukauona utukufu wa Mungu kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunatamani kumuona Mungu. Na jambo la tano tukasema msamaha huturejesha kwenye nafasi tulizozipoteza. Tukamwangalia Petro namna ambavyo alipoteza nafasi ambayo aliaminiwa sana na Yesu, lakini baada ya kuomba toba na msamaha akarejeshewa ile nafasi ambayo alikuwa ameipoteza. Sasa leo nataka tuangalie jambo la sita ambalo linasema, jambo la sita linasema msamaha huja na neema ya kustawi na kuendelea mbele. Msamaha huja na neema ya kustawi na kuendelea mbele. Tunapozungumza kwa habari ya msamaha na kustawi na kuendelea mbele, tukirejea kwenye siku ambazo tumepita za nyuma, tunaona kwamba msamaha ni tendo ambalo linaondoa ndani yako vikwazo ambavyo vimejengeka ndani yako, ndani ya moyo wako. Vile vikwazo ambavyo tulivizungumzia vinaweza vikawa ni visasi, malipizi ama chuki. Ni moja ya vitu ambavyo vinakaa ndani ya moyo wa mtu wakati ambapo ametendewa kosa fulani, au wakati yeye amefanya kosa juu ya mtu mwingine na nafsi yake inapojutia, basi ndani yake kunaweza kuwa kuna chuki, kuna visasi, lakini na hasira na vitu vingi kabisa. Na kwa namna hiyo unaweza kukuta mtu ni mzuri tu, ana sura nzuri, yuko vizuri, lakini tu kwa sababu amekosewa, hajasamehe au hajaomba msamaha, unaweza kujikuta hata sura yake tu imekunjamana, kwa sababu ndani ya moyo wake yeye tayari hakuna amani, kuna mambo ambayo hayapo sawa ndani ya moyo. Kwa hiyo yale mambo yanafanya hata utendaji kazi wa mwili ubadili mfumo. Unaweza kuona mbona huyu mtu kama ni ana umri mdogo, lakini mbona kama mzee mzee hivi? Ujue moyoni tayari huko moyoni kuna shida. Ndani ya moyo kukiwa kumeshaharibika tayari, hata sura hii inakosa mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako alafu mchiza. Muangalie jirani yako alafu utapata jibu. Ukiona hata hajatabasamu ujue ndio hivyo tena, tunahitaji maombi atufanye. Sasa kwa sababu msamaha unatupa neema ya kustawi na kuendelea mbele, ni pale mahali ambapo tunaona sisi tumetangaza msamaha juu ya watu waliotukosea, ama tumeomba msamaha kwa watu ambao tumewakosea, ama Mungu ametusamehe sisi makosa yetu baada ya kumwomba toba. Sasa yanapofanyika haya maombi ya msamaha au toba, tunapata neema ya kustawi na kuendelea mbele tena, kwa sababu mioyo yetu sisi inakuwa imetakaswa tayari kwa ajili ya kuendelea mbele kufanya mambo mbalimbali ambayo yanakupasa kufanya. Siku za nyuma nilikutolea mfano kwamba kuna wakati mtu akiwa amekosewa, kama mambo hayajatengenezwa, unakuta mtu hata kula tu hawezi kula. Na si kwamba hana njaa, ila njaa anayo, lakini kwa sababu moyoni mwake kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, basi anajikuta baadhi ya mambo yanashindwa kuendelea. Kwa hiyo tunapokuwa tumesameheana ama sisi tumesamehewa na Mungu, manake mioyo yetu inatakaswa, tunapata neema ya sisi kuendelea kufanya vitu vingine ambavyo tunapaswa kuendelea kuvifanya, lakini pia tunapata neema ya kuendelea kupata ustawi na kufanya mambo ambayo tunatakiwa tuendelee kuyafanya. Sasa natamani turudi nyuma kidogo kwenye ile mistari ambayo tulisoma jana ya kitabu kile cha Yohana, ile Yohana 20 Yohana 21. Ile Yohana 21.
Yohana 21 mstari ule wa 15 hata ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Bwana Yesu asifiwe. Tuliposoma hii jana mistari, tukaelezana kwa habari ya kwamba kwenye mistari hii ni mistari ambayo inamuonyesha Yesu akidhihirisha kupokea ule msamaha ambao Petro alikuwa anauomba pale ambapo Petro alifanya kosa la kumsaliti Yesu, tuliposoma katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 54 hadi 62. Kwa hiyo namna ambavyo Yesu alimsamehe Petro akamrejesha kwenye ile nafasi yake ya kuendelea kulichunga kanisa. Na Yesu kwenye hii mistari anamsihi sana kwamba awe tayari kulitunza kundi la Mungu ambalo amelizungumzia kwa mfano wa kondoo. Kwa namna hiyo ni kwamba tunaona ya kwamba baada ya Petro kusamehewa na Mungu, hakuendelea tena kuanza kujihoji nafsini mwake kwamba nini ana jambo ambalo limemkosanisha yeye na Mungu, ni jambo gani ambalo limemkosanisha yeye na Mungu, au hakuendelea tena kujihoji yeye na Mungu mahusiano yake yapoje, lakini alichagua kupokea msamaha ambao Mungu amempa. Na ndivyo ambavyo Yesu Kristo anatamani sisi, kama anatupa neema ya kusamehewa, basi uamini ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati ambapo umeenda mbele za Mungu kwa toba na Mungu akakusamehe, uwe na imani ya kwamba Mungu amekusamehe. Usiwe tena na mashaka ndani yako ya kwamba hivyo Mungu amenisamehe kweli. Wataalamu wa mambo ya roho wanasema kuna uwezekano adui akawa anainua hayo mashtaka ili kukufunga wewe ujione kwamba bado ni mtu mwenye dhambi, lakini ni mtu ambaye tayari umesamehewa dhambi zako na tayari Mungu amekurejesha kwenye nafasi yako, na kuna mambo inatakiwa uendelee kuyafanya pasipokuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambapo umeomba toba na Mungu amekusamehe, basi sahau, yani na wewe sahau, kama vile ambavyo Mungu huwa anasahau yale mambo ambayo umemkosea baada ya wewe kuomba toba, ndivyo na wewe inabidi uyasahau yale mambo, kwa sababu Mungu bado ana mpango mkubwa na wewe, anahitaji kukutumia kwenye maeneo mbalimbali ili uweze kuleta mafanikio kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tunazungumzia kwamba msamaha huja na neema ya kustawi na kuendelea mbele, na tumesoma hii mistari hii ya Yohana ya Petro ambayo inamhusu Petro katika hii Yohana 21:15 hadi 17. Natamani uone kwamba ndani yake ya hii mistari kulikuwa kuna neema ya Mungu ambayo ilikuwa juu ya Petro. Ile neema ilikuwa juu ya Petro kwa lengo la kumsaidia Petro kuweza kufanya mambo mbalimbali ambayo Mungu ameyawekeza ndani yake, ambapo jambo kubwa mojawapo lilikuwa ni kulichunga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo sasa ilikuwa ni ngumu mwanzo, wakati Petro amekosana na Mungu, kukabidhiwa yale majukumu au kupewa ile neema ya kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu, kwa sababu tayari alikuwa hajatengeneza na Baba. Lakini baada ya kutengeneza ndipo anapewa ile neema ambayo itamsaidia yeye kuyatimiza yale mambo ambayo Mungu amekusudia Petro ayatimize wakati ambapo Yesu ameondoka duniani, amepaa mbinguni. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza mambo mengi ambayo Petro aliyafanya baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Na Petro akiwa na wanafunzi wenzake Walipata kukaa na kutulia ile siku ambapo watapokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu ili ziwasaidie kwenda kufanya kazi ambayo Mungu alikusudia. Kwa unaposoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, hasa sura ya pili, sura ya kwanza na ya pili, inaeleza namna ambavyo hawa wanafunzi wa Yesu walipokea nguvu za Mungu za kuwasaidia wao kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika mambo mengi ambayo Petro aliyafanya baada ya kusamehewa na Mungu, nimeandaa tu mambo sita. Kwa haraka haraka tutapita kwenye haya mambo, alafu tutaenda kuomba. Jambo la kwanza, Petro alipokea urejesho wa kiroho na wito mpya kutoka kwa Mungu. Alipokea urejesho wa kiroho na wito mpya kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama unaandika, andika tu Matendo ya Mitume sura ya pili. Utakuwa una kazi ya kusoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Inatukasoma, yani usiandike tu afu kasubiri daftari lije lipotee. Ukifika nyumbani unapumzika, unachukua daftari unasoma. Matendo ya Mitume sura ya pili inaeleza namna ambavyo hawa watu walipokea urejesho, walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iliwasaidia wao kuanza kufanya kazi mbalimbali za Mungu. Lakini jambo la pili, huyu Petro akiambatana na wenzake waliweza kuhubiri kwa ujasiri mkubwa ile siku ya Pentekoste. Kwenye Matendo hiyo sura ya pili, walipohubiri siku ya Pentekoste, maandiko yanasema waliokoka watu zaidi ya 3,000. Hasa nataka uone kwamba ilikuwa kitendo cha hawa watu, kitendo cha Petro na wanafunzi wenzake kupata ile neema ya msamaha kutoka kwa Yesu Kristo, iliwapa wao neema ya kuendelea mbele kuifanya kazi ya Mungu, na ile neema ikawafanya wao wazidi kufanya kazi ya Mungu na kumzalia Mungu matunda kwa ukubwa zaidi. Yaani wewe fikiri tu siku ya kwanza inafanyika ibada halafu wanaokoka watu zaidi ya 3,000. Maana ni kama mara mbili ya watu ambao wao wanaabudu hapa siku ya Jumapili kwenye zile ibada zote nne. Ndio watu ambao waliokoka kwa mara hii moja. Lakini ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume huko mbele, watu wengi sana walizidi kuokoka na wakabatizwa na wakaanza kuishi maisha ya kitakatifu. Lakini jambo la tatu, Petro alifanikiwa kuwa na neema ya kuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa. Matendo ya Mitume 15:7 hadi 11. Petro akafanyika kuwa kiongozi wa kanisa, kiongozi wa kanisa la kwanza. Na ndio maana jana kwenye ile mistari ya Yohana ambayo tumeisoma leo nikasema kwamba katika ule yale majibu ambayo Petro aliulizwa na Yesu kwamba ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Alipojibu ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukasema kwamba Kristo aliachilia jukumu la Petro kulichunga kanisa ulimwenguni wakati yeye Yesu akiwa ameondoka, amepaa kwenda mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo maneno yale yanakuja kutimia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 11. Lakini jambo la nne, alifanya miujiza kwa jina la Yesu. Alifanya miujiza kwa jina la Yesu. Hizi ni mambo, hizi ni vitu ambavyo nakueleza ni neema ambazo zilikuwa juu ya Petro baada ya kusamehewa. Tunakumbuka kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tunaona namna ambavyo Petro na Yohana waliweza kumponya kiwete ambaye alikuwa anakaa langoni, ambaye alikuwa anasubiri kuomba msaada kutoka kwa watu ambao wanaenda hekaluni kwenda kuomba. Lakini hawa watu, Petro akiwa na Yohana, wao wakasema sisi hatuna fedha wala dhahabu za kukupa, lakini ambacho sisi tunaweza kukupa ni hiki, kwa jina la Yesu simama uende. Na yule mtu akawa mzima. Kwa hiyo ni neema ambayo Mungu alimpa Petro baada ya Petro kusamehewa dhambi zake. Lakini jambo la tano, Petro alieneza injili kwa mataifa. Alikuwa ni mmoja wa watu ambao walieneza injili kwa mataifa. Ukisoma Matendo 10 ile sura ya 10 inaeleza hizo habari. Kwa hiyo namna ambavyo sisi injili leo imetufikia ilikuwa ni neema ambayo ilikuwa juu ya Petro. Na mwanzo watu walifikiri kwamba habari za Yesu ni habari ambazo zitaishia tu pale Yerusalemu na Israeli basi.
Lakini kumbe zilikuwa ni habari ambazo zinatakiwa zitufikie hata sisi huku leo hii. Lakini jambo la mwisho ambalo nimeliandaa kwa leo ni kwamba Petro aliandika barua kwa makanisa ama aliandika vitabu kwa kanisa. Wasomaji wa Biblia tunajua kuna ule waraka wa kwanza wa Petro na ule waraka wa pili wa Petro. Kwa hizi zote ni neema ambazo Mungu aliziachilia juu ya Petro ambaye alikuwa amemkana mara ya kwanza. Sasa pamoja na kuyafanya hayo mambo yote, Petro yeye alikuwa ni mtu jasiri sana ambaye hakuogopa kufanya jambo lolote ambalo lilikuwa mbele yake. Ni kwa sababu ya ile nguvu ambayo Mungu aliweka ndani yake, nguvu ya neema ya kumwezesha kufanya mambo ya Mungu na kuendelea mbele. Wakati huo tunapoeleza hizi habari za kwamba Petro alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya na hivi kwenye Matendo ya Mitume, si kwamba ni habari ambazo zilikuwa zinaandikwa tu kwamba watu walikuwa wamekaa wamerelax. Hapana. Zilikuwa ni nyakati ambazo kanisa linapingwa, kanisa linapigwa vita, watu hawataki Ukristo uenee. Lakini Petro yeye alikuwa ni jasiri ambaye alikuwa tayari kufa ili kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaenda mbele. Na ndio maana hata baada ya kuhubiri sana Injili, Petro akakamatwa kule Rumi akauawa. Hata alipokamatwa kuuawa kwa sababu ya Injili hakukataa, akakubali kuuawa. Na wataalamu wa historia wanasema Petro yeye akachagua anapouawa pale msalabani, aliuawa msalabani, akasema mimi naomba mniue kichwa changu kikiwa chini, miguu ikiwa juu. Akakataa, akasema sitaki kufa kama ambavyo alikufa Yesu. Kwa hiyo mimi kama mnanisulubu, mnisulubu kwa jinsi ya tofauti. Kwa hiyo ni ujasiri fulani wa ajabu ambao Petro yeye alikuwa nao. Kwa hiyo ninapokutajia hivi vitu kadhaa sita hivi ambavyo Petro alivifanya, ninatamani ni vitu ambavyo viwe ndani yetu sisi sote ambao Mungu ametusamehe dhambi zetu sisi. Na kwa kuwa tangu Jumatatu tulikuwa tunazungumzia masuala ya msamaha, tunaamini ya kwamba sisi kwa sisi tumesameheana. Kama hujasameheana na mtu ambaye umepishana naye, fanya tendo la kiimani, sijui niseme tendo la kiimani, yani chukua hatua ukamtafute mtu ambaye umepishana naye, umekosana naye, hamna mawasiliano naye mazuri, mtengeneze mambo yenu. Kwa sababu huwezi kupata neema za kimungu kama ndani yako hujawa sawa na mtu mwingine ambaye ni jirani yako. Kwa sababu kwenye ile sala ya Bwana, ile Mathayo 6:12 nasema utusamee sisi deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kwa hiyo kama hujasamehe, chukua hatua ya kwanza kusamehe. Sasa pamoja na haya mambo yote ambayo Petro alifanya, nataka tuchukue mambo mawili kwa sisi wa leo. Tuchukue mambo mawili. Jambo la kwanza, kabla sijakutajia haya mambo mawili, nikupe ushuhuda wa mtumishi mmoja anaitwa Joyce Meyer. Katikati ya wiki hapa nilikueleza habari zake na namna ambavyo yeye alizungumzia kuhusu msamaha. Joyce Meyer yeye anasema hivi, katika maisha yake alikutana na changamoto moja ambayo alipokuwa anaishi na wazazi wake, babake alikuwa anamfanyia unyanyasaji wa kingono kwa muda wa miaka 15. Yaani tangu utotoni mpaka anakuja kufikia kuwa kijana anaondoka nyumbani, alikuwa anafanyiwa unyanyasaji na babake. Na yule babake akawa anasema si babake mzazi, ni baba wa kambo. Lakini baadaye ikaja kujulikanika kwamba ndiye babake mzazi. Sasa ilipofika wakati wa Joyce Meyer kuanza kumtumikia Mungu, ameitwa na Mungu kutumika, ndani yake kwa kuna mzigo mkubwa sana wa kile kitu ambacho alikuwa anafanyiwa na baba yake. Vile namna ambavyo ana ule mzigo ni kama ndani yake amejaza kisasi, ana hasira, ana chuki. Anasema akawa anawachukia mpaka wanaume wengine kwamba hawa wanaume si watu wazuri, kwa sababu ni watu ambao wakatili sana, kwamba akirejea namna ambavyo babake amemfanyia ukatili, basi anafikiri basi na wanaume wote ndivyo walivyo. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kumtumia akamwambia, kama unahitaji mimi nifanye kazi pamoja na wewe, ni lazima uwe tayari kusamehe watu ambao wamekuudhi sana maishani mwako, ambaye ni babako. Kwa hiyo Joyce anasema ilikuwa ni jambo gumu kidogo. Fikiri mtu, yani kwa sasa hivi tungesema Baba yake ndiye ambaye alikuwa anambaka mwanae wa kumzaa muda wa miaka 15. Alafu huyu mtoto inafika wakati anaitwa kumtumikia Mungu. Mungu anamwambia inabidi umsamehe kwanza baba yako, alafu ndipo tuanze safari mimi na wewe ya kufanya kazi yangu. Kwa hiyo Joyce Meyer ikabidi achukue hiyo hatua, akafunga safari kwenda nyumbani na akaenda kumtangazia msamaha baba yake. Hapo baba yake hakumwomba msamaha, ila yeye ndo akaenda akamwomba msamaha, na anasema alipomwomba msamaha baba yake pia akamwomba msamaha na hadharani, ni kama vile jamii ikawa inajua. Kwa hiyo baada ya hapo akajikuta na yeye moyoni mwake ule mzigo umeondoka, akawa mwepesi ndani yake, na ndipo hapo akaanza kufanya huduma yake ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa ambao watu wanamfahamu Joyce Meyer, nafikiri hii historia wanaifahamu kwa sehemu, na pengine mimi nimeielezea kwa ufupi sana. Sasa tunapozungumza habari za msamaha, tunazungumzia ni habari za ujasiri, za kuchukua mambo ya kiujasiri. Hatuzungumzi habari za uoga, ni mambo ya ujasiri. Sasa tukirejea kwenye yale mambo ambayo tumezungumza kuhusu Petro, kuna vitu viwili nimekwambia tunataka tujifunze leo, tuondoke navyo. Jambo la kwanza, kitendo cha Yesu kumbadilisha Petro, kitendo cha Yesu kumsamehe Petro, alimbadilisha Petro kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, alimtoa uoga na kumfanya kuwa mtu jasiri. Fikiri huyu mtu mwanzo alikuwa yeye alimkataa kwanza Yesu mbele za watu, mbele za adui, alimkataa. Lakini baadaye, baada ya kusamehewa, akamkiri Yesu, akawa ni shujaa, akawa ni mtu ambaye jasiri sana, uoga umetoka ndani yake, akawa yupo tayari kwenda kufanya kazi ya Mungu mahali popote. Na ndio maana habari zake nyingi sana kwenye Matendo ya Mitume zinamueleza Petro namna ambavyo alifanya kazi ya Mungu, na namna ambavyo alianzisha kanisa na kuwa kiongozi wa kanisa, na namna ambavyo alihubiri Injili watu wakaokoka, na namna ambavyo yeye alikuwa ni msingi wa, yani kiongozi muhimu ndani ya lile kundi la wale wanafunzi ambao Yesu aliwaacha. Lakini mwisho wa siku Petro anakuja kuwa jasiri, kuwa tayari kufa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa ule uoga ambao alikuwa nao mwanzo ukaondoshwa kwa jinsi ya msamaha. Lakini jambo la pili, Petro ambaye alikuwa ni mtu aliyemkana Yesu alibadilika hadi kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu hata kufa. Kwa hiyo mwanzo alipokuwa anaogopa kumkiri Yesu, aliogopa kwamba nikimkiri Yesu na mimi nitauawa kama ambavyo wanataka wamuue Yesu. Lakini baada ya kusamehewa akapata ujasiri wa kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo mpaka siku anakuja kuuawa, bado kwenye kinywa chake anamkiri Yesu na moyoni mwake anamkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo sasa Petro ni kama vile naona alisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 12. Ile kitabu cha Waebrania ile sura ya 12. Naomba tuisome hapa tuimalizie hii. Waebrania ile sura ya 12. Ule mstari wa kwanza tu. Anasema, basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando mizigo mizito na dhambi ile ituzuiayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano tuliyowekewa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nionyeshe kipande cha mwisho ukielewe vizuri. Anasema na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao baada ya kusamehewa dhambi zao wao wakabaki pale pale, hawana nguvu ya kuendelea mbele tena. Ni kama vile ujasiri haupo ndani yao tena. Lakini Mungu anakusudia kwamba sisi sote ambao tumewasamehe watu ambao wametukosea na sisi ambao tumesamehewa na Mungu, ni lazima tuwe watu jasiri sana katika mambo yote ambayo tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima uwe jasiri. Hebu sema niwe jasiri.
Niwe jasiri, niwe jasiri. Unajua, ukikosa ujasiri, tafsiri yake huwezi kufanya jambo lolote lile. Kila kitu utakuwa unakiogopa. Yaani utakuwa unaona hichi hakinifai na utakuwa unahisi kukosea kosea tu. Na ndio maana sasa utaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamebarikiwa, aidha wana fedha, kwa maana ya kwamba ana fedha lakini hajui afanyie nini. Hawa watu kwa mfano labda mzazi wake ana hela, si ndio? Alafu mwanae labda amemaliza masomo, anahitaji labda aanzishe biashara. Lakini akifikiri biashara, yani ndani ana kale kauoga kwamba nitafanyaje mimi? Nitafanya hapana, siwezi. Sasa hiyo hali ni hali ambayo mara nyingi watu wa Mungu tunayo, kwamba eti kwa sababu nilimkosea Mungu sehemu fulani, na Mungu licha ya kwamba alikusamehe wewe bado hujataka kusahau, unakuwa muoga, huwezi kufanya mambo. Yaani unaogopa kwamba siwezi, mimi siwezi. Yaani wewe unaweza ukafanya vitu ambavyo mwanzo ulikuwa unaviogopa kuvifanya, lakini sasa baada ya Mungu kukusamehe anakupa neema ambayo inaondoa ndani yako uoga, afu inakujaza ujasiri wa kuendelea mbele zaidi. Yaani hata kama walikutoa ofisini kwa hila, lakini kwa kuwa tu umesamehe, ndani yako una ujasiri, unaporudisha kwenye ile nafasi unapata na neema ya kwenda kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Mtu mmoja akasema alikuwa na eneo fulani la biashara pale mashine tatu. Sasa wakati anahama akawa anahamia sehemu nyingine. Nikamwambia, sasa mbona unahama hapa tena na ile eneo ni eneo ambalo lina watu wengi na pana wateja wengi na unauza sana? Akasema, mtumishi, mimi katika vitu ambavyo siogopi ni kwamba kuwa mahali popote. Yaani kwa kuwa tu nina Yesu, mimi naamini mahali popote ambapo ninaenda mimi nenda kufanikiwa na nitapata wateja wengi pengine kuliko hapa. Sasa kwa wale watu ambao wanaifahamu mashine tatu watakuwa wanaelewa sio rahisi kuacha frame mashine tatu ukatoka na una duka la jumla utoke uende ukaanzishe biashara sehemu nyingine, duka hilo hilo la jumla. Sio rahisi. Ila mtu anakuwa na nguvu fulani ya kiujasiri kwamba kwa sababu ninaye Bwana ambaye anaweza kunistawisha mahali popote, basi hapo mahali nitakapofika nina uwezo wa kuanzisha biashara yangu na nikaendelea mbele, kwa sababu neema ya Mungu bado ipo juu yangu. Ninapoondoka hapa siachi neema ya Mungu, naondoka mimi na neema ya Mungu ikiwa juu yangu, nitaenda nayo na nitafanikiwa mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo natamani yani hata wewe yani uwe na neema ya Mungu ambayo inaweza ikakusaidia mahali popote pale utakapoenda. Yaani watu hata wakisema hapa mahali watu wakifanya biashara huwa hawafanikiwi. Wewe mtu wa Mungu ukifika ukifanya ufanikiwe, kwa sababu una neema ya Mungu ambayo ipo juu yako, lakini pia una ujasiri wa kimungu ambao upo ndani yako, na kwa namna hiyo wewe unao uwezo wa kuendelea mbele, wa kufanya mambo mbalimbali makubwa ambayo watu wengine hawawezi kufanya. Huo ndio ujasiri ambao Yesu Kristo anatuachia sisi. Kwa kuna wakati ambapo watu wanakuwa wanaona uoga, wanatishwa. Wewe utishiki. Yaani wewe utishiki. Yaani wakati watu wengine wanalalamika sema jamani kuna wachawi wanakaba. Yaani wewe ndio kwanza. Yaani ukifika tuseme Yesu nakushukuru, unajiachia kitandani na lala. Wala uhitaji maombi mengi. Nini? Una ujasiri kwamba yule niliye naye mimi ni mkuu kuliko hao wengine ambao wanasumbuka sumbuka wao usiku, badala ya kulala wapumzishe akili, wao wanaanza kurukaruka. Nini? Ule ujasiri wa kimungu ndani yako wewe unakupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana kwa sehemu fulani. Yaani tu kama Mungu amekusamehe, yaani wewe ni mwana wa Mungu. Tulisema juzi jinsi alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Sasa wewe ushaona wapi Yesu anaogopa? Ushaona wapi Yesu ameshindwa? Maana hiyo sisi ni washindi. Kwa maana hiyo wewe ni mshindi. Yaani mahali popote pale wewe ni mshindi. Haijalishi watu watakuonaje, watakufikiriaje, lakini wewe ni mshindi tu. Na ujasiri wa Mungu na neema yake ikiwa juu yako, yani utafanya vitu vya ajabu na utaendelea mbele. Watu watashangaa kwamba huyu imekuwaje tena? Utawaambia tu ni Bwana aliyoko ndani yangu na neema yake imenifunika. Na kwa sababu nina neema ya Mungu, mimi nitaendelea mbele na nitafanya vitu na nitapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tamani tukaombe ombi moja ya kwamba inawezekana sio wewe, basi kuna mtu ama kuna watu. Kama sio wewe, basi yupo mwingine, na kama hayupo hapa, basi yupo huko aliko. Lakini tukaombe ombi hili moja kwamba kuna watu ambao wamefungwa wasiweze kuendelea mbele, wametiwa roho ya uoga ya kwamba hata kama ana mpenyo wa kufanya kitu, ana nafasi ya kufanya kitu, anashindwa kufanya kitu. Ni kwa sababu ya uoga tu. Aidha akiangalia historia ya mahali au historia ya familia yake, anajikuta yeye ghafla ni muoga, hawezi kufanya kitu. Yamkini pengine hata ni wewe mwenyewe. Watu wamekwambia, bwana, sisi tupo tayari kukupa mtaji, tafuta eneo tukupe mtaji ufanye biashara. Unaanza uoga, mimi nitaweza kweli? Mimi? Huo uoga ndio ambao unakufanya wewe uonekane kama vile sio mwana wa Mungu, wakati wewe ni mwana wa Mungu, tena mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda ili kuomba ili ombi. Tunahitaji neema ya Mungu iwe juu yetu ili tusaidie sisi kustawi na kuendelea mbele. Namna ambavyo Mungu wewe amekusamehe, maanake tayari ule msamaha wake umeambatana na neema ya kustawisha wewe mahali popote pale ambapo unatamani ustawi na upate maendeleo endelevu. Sio unafanya kazi vice versa. Yaani kama kwenye biashara, sio kila siku unaongezea mtaji, kila siku unaongezea mtaji. Yaani mtaji unaongeza afu unashuka, unaongeza unashuka. Wewe nitakiwa ni mtu wa kuongeza afu vinaongezeka, unaongeza vinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nyingine kwamba tunapopata msamaha wa Kristo tunapata neema ya kutolewa chini na kuwekwa juu. Na kama ulikuwa juu unatolewa juu unawekwa juu zaidi. Na huyo mtu natamani uwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuwe sisi watu wa Mungu, tuwe sisi ambao tunatamani, yani kwamba hata kama Mungu kuna mahali alinifikisha kwamba hapana, natamani anifikishe juu zaidi, kwa sababu watu watamjuaje Mungu na uweza wake kama wewe utakuwa ni mtu wa chini? Kama wewe utakuwa na uoga, utakuwa umefungwa, huna maendeleo, hauendelei mbele, watu watamjuaje Mungu? Watajuaje kama Yesu uliye naye ana nguvu? Ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji ujasiri fulani, na kama kuna mahali tumefungwa, tufunguliwe kwanza, tutoke kwenye hivyo vifungo, tuweze kwenda mahali ambapo Yesu mwenyewe akitutazama duniani aseme kweli nina mwanangu yupo duniani, awe anajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu waga natamani sana sana, ikitokea siku yani nimekuja nimefanikiwa sana tofauti na nilivyo sasa, yani Mungu akiangalia huko mbinguni, akiwa mbinguni akiangalia duniani, aseme kweli nina kijana wangu yuko duniani ananiwakilisha vizuri. Yaani vile najiona nina maisha mazuri. Na kwa tafsiri yetu sisi wabongo ni kwamba maisha mazuri ni kwamba niwe nina nyumba nzuri, nina kazi nzuri, alafu nina gari ya kutembelea. Yaani hivyo wewe huoni raha? Tusimame kwanza. Tusimame. Ila kama unapenda kubaki ulipo, sawa, wewe kaa tu, lakini tusimame tuombe. Natamani tutoke hapo mahali, tuwe watu fulani ambao tumepata ile neema ya Kristo ya kutufanya sisi tuendelee mbele zaidi. Tusifungwe na kitu chochote kile ambacho adui amekusudia kutufunga. Kuna wengine yamkini Mungu ashakusamehe dhambi zako, lakini tu adui ameachilia uoga ndani yako. Amekufunga kwamba huyu hata kama ana amani basi asifanikiwe. Kwanza kishangaa unafanya tu mambo yako, unafanya kwa uaminifu, unamtolea Mungu sadaka, unamfanyia Mungu ibada, lakini mafanikio hapana. Hicho kitu ambacho kimekufunga kikuachie kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe Bwana ni mwema sana. E Mungu, wewe unaposamehe unaachilia na neema kwa mtu wako. E Bwana, unaachilia neema ya ustawi na kuendelea mbele. Ninaomba mchana wa leo, ikiwa kuna mahali nimekosa kustawi na kuendelea, e Bwana, kwa kuwa wewe umenisamehe Na kunitakasa. Ninaomba hii neema iwe juu yangu, iwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba unikumbuke, unikumbuke. Neema yako iwe juu yangu, neema yako iwe juu yangu, ili niweze kustawi kwenye mambo yote, kiuchumi, kibiashara, kifamilia, kiroho, kila mahali niweze kustawi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako mahali popote ninapopungukiwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Jehova, ninaomba hiyo neema ya ustawi na kuendelea mbele kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, omba hiyo neema ya kustawi na kuendelea mbele kabla hatujaingia kwenye maombi ya vita. Rapa shakatara pokoriabos rikakaramashandaramakoriaboseke. E Bwana, vile ambavyo unakusudia watu wako tuweze kustawi, tuweze kuendelea mbele Bwana, tusifungwe na minyororo yoyote vile. Jehova Mungu, ulipotusamehe uliachilia kwetu neema, e Bwana, ya kuendelea mbele, neema ya kustawi Bwana ndani yetu, mfalme wa amani. Ikiwa kuna mazingira tumekwama, e Bwana, kiuchumi ama kiroho Bwana, tunashindwa kukuona wewe Bwana, tunashindwa kuona neema yako ya ustawi, tunashindwa kuona neema yako ya kuendelea mbele. E Mungu, tunaomba hiyo neema iwe juu yetu Bwana, iwe juu yetu Bwana, iwe juu yetu Bwana. Hiyo neema Bwana ya kutustawisha iwe juu yetu Bwana. Hiyo neema Bwana ya kutustawisha Bwana iwe juu yetu Bwana. Haijalishi tupo kwenye mazingira gani, haijalishi tupo kwenye nyakati gani, neema yako Mungu inatufanikisha mahali popote, inatufanikisha saa yoyote, inatufanikisha majira yoyote. Hiyo neema yako Bwana haifungwi na mazingira, haifungwi na itikadi za kibinadamu, haifungwi na mipango ya wanadamu, wala haifungwi na mipango ya kuzimu. E Bwana, hata ukitutoa kwenye chemichemi ya uzima na kutupanda mahali penye jangwa, bado tutastawi kwa sababu neema yako inakuwa juu yetu, neema yako inakuwa juu yetu. E Bwana, e Bwana, tunaomba hiyo neema yako Bwana, hiyo neema yako Bwana iwe juu yetu Mfalme, hiyo neema yako iwe juu yetu Bwana, iwe juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapo Mfalme. Hiyo neema yako Bwana, hiyo neema yako Bwana ya ustawi Bwana. Oh Bwana, kama ni umaskini umetuvaa sasa yatosha. Tunataka e Bwana tutoke kutoka chini kwenda juu Bwana. Hata wale waliopo juu watolewe juu, wawekwe juu zaidi e Bwana, kwa sababu wewe Bwana ni Mungu wa viwango, ni Mungu wa viwango, ni Mungu wa viwango. Rika shakata rapa shekete riko koropo ramata yakasa riko koropose rika kariana riko koshaka rapa seke rika rama ripopo rapa shaka rika rabasheke ripokori rika rama riko sheke rikata ramashe rikota rimaka. E Bwana, e Bwana, yamkini e Bwana kuna mtu mahali hapa ametolewa mahali ambapo alikuwa anapata ustawi e Bwana, na amewekwa mahali ambapo pana ukame. E Mungu, hiyo neema yako iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake Bwana, iwe juu yake Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama tu wewe Bwana hajakuacha wewe, maana yake neema yako ipo juu yake, neema yako ya ustawi ipo juu yake. E Bwana, vile ambavyo alihuzunika, alikuwa na huzuni moyoni mwake, akaja mbele zako kwa toba, wewe Mungu ukamsamehe, ukamtakasa. E Bwana, ni uliachilia neema juu yake ya ustawi Bwana, uliachilia neema ya ustawi.
Bwana, hata kama ametolewa mjini akapelekwa kijijini, huko aliko Bwana, neema yako itamstawisha tu, itamstawisha tu, atastawi, atastawi Bwana, maana yeye ni kama mti uliopandwa kando ya mto wa maji. Bwana, Bwana, yeye hatanyauka, iwe kiangazi au masika, Bwana hatanyauka, atastawi majira yote, atakuwa na afya njema wakati wote. Bwana, hata kama ameinuliwa vikwazo ambavyo vitamfanya yeye ashindwe kustawi, katika jina la Yesu hivyo vikwazo vinaanguka kwa damu ya Yesu. Ustawi kutoka kwenye mbingu za mbingu utakuwa juu yake, ustawi kutoka kwenye mbingu za mbingu utakuwa juu yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ustawi wako Bwana uwe juu yake, uwe juu yake, uwe juu yake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ustawi e Bwana uwe juu yake, uwe juu yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa e Bwana, kuna mipango ya giza, kuna hila za adui ambazo zimemfunga asiweze kustawi, asiweze kuendelea mbele, hivyo vifungo vinamwachia kwa jina la Yesu. Hiyo mipango ya giza tunaiharibu, tunaiharibu hiyo mipango ya giza. Msema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe Bwana unazo nguvu na mamlaka.
Na mamlaka.
E Bwana, katika jina la Yesu, umenikusudia niweze kustawi na kuendelea mbele, ili nifanikiwe na nikuabudu kwa uzuri wa moyo.
E Bwana, katika jina la Yesu, umenikusudia niweze kustawi na kuendelea mbele, ili nifanikiwe na nikuabudu kwa uzuri wa moyo.
E Jehova, ikiwa kuna vikwazo nimewekewa mbele ili nishindwe kustawi, ili nikwame, kwa jina la Yesu, hivyo vikwazo na hiyo mipango ya ugiza ya watesi wangu inaniachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, E Bwana, E Bwana, neema yako iliyopo ndani yangu, juu yangu, inayo uwezo wa kunifanikisha mahali popote nitakapowekwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Enyi watesi, enyi watesi, mlionifunga nisiweze kustawi kwa jina la Yesu, mnaniachia, mnaniachia, mnaniachia kwa jina la Yesu, Achia, achia, achia kazi zangu, achia kazi zangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia ya adui, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ewe adui, uliyenifunga miguu yangu ili nisiendelee mbele, kwa jina la Yesu, ninakata hiyo minyororo, hizo kamba mlizonifunga kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, Enyi vifungo, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vifungo vyovyote vilivyofungwa ndani yangu, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Hebu katakata hivyo vifungo kwa jina la Yesu.
E Jehova, ikiwa kuna vikwazo nimewekewa mimi ili nishindwe kustawi, ili nikwame, kwa jina la Yesu, hivyo vikwazo hiyo mipango ya ugiza ya watesi wangu inaniachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, E Bwana, neema yako iliyopo ndani yangu, juu yangu, inayo uwezo wa kunifanikisha mahali popote nitakapowekwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi watesi, enyi watesi mlionifunga nisiweze kustawi, kwa jina la Yesu, mnaniachia, mnaniachia, mnaniachia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kazi zangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe adui uliyenifunga miguu yangu ili nisiendelee mbele, kwa jina la Yesu, ninakata hiyo minyororo, hizo kamba mlizonifunga kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Enyi vifungo, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vifungo vyovyote vilivyofungwa ndani yangu, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rapa shakata
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaamuru kila kifungo ambacho kimekamata miguu yetu, kimekamata hatua zetu, ili tusiendelee mbele. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, tunaamuru vifungo vyovyote, kamba yoyote, nira yoyote, minyororo yoyote ikatike sai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha kipepo kilichoinuka kama zuio kikafunga hizo hatua zako, hicho Vifungo mchana wa leo iko neema ya kufunguliwa, iko neema ya kuendelea mbele. Tunaamuru hiyo vifungo vikatike, vikuachie, vikatike, vikuachie, vikatike, vikuachie. Tunauwasha huo moto wa Bwana upite sai, hiyo vifungo vishike moto, viteketee, vishike moto, vikatike, vishike moto, vikuachie. Hiyo miguu yako tunaachilia huo moto wa Bwana upite sai kwenye nyayo za miguu yako, kwenye hatua zako, huo moto upite, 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 upite. Huo moto wa Yesu tunaumimina juu ya miguu yako, kila kifungo kila kuachia, kila kuachia, kila kuachia, kila kuachia, kifungo chochote cha madhabahu ya giza kilichomeza, kilichoshikilia hatua zako ukashindwa kuendelea mbele. Mchana wa leo tunaamuru hivyo vifungo vipigwe, viharibiwe, vipigwe, viharibiwe, vipigwe, viharibiwe. Tunauachilia moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu unapita sahi kwenye miguu yako. Hizo kamba, hizo vifungo, hizo nira zinakatika, zinaharibiwa, zinakatika, zinaharibiwa, zinakatika, zinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekuzuilia kwa muda mrefu, wamekuchelewesha kwa muda mrefu. Mchana wa leo iko neema ya kuendelea mbele kwa neno la Bwana la Waefeso ile 4:7 inasema ya kwamba kila mmoja alipewa ile neema kwa kipimo cha kadiri cha kipawa chake Yesu Kristo. Tunatangaza ile neema ambayo Bwana aliandaa juu yako, ikamimine, ikakutendee, ikakuvushe, ikupeleke mbele, ikuzidishe. Hiyo neema ikubebe leo, hiyo neema ikubebe leo, hiyo neema ikupiganie, hiyo neema ikupeleke kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana juu ya kila mmoja moja. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ya kuharibu hiyo vifungo, hiyo neema ya kutoka hiyo vifungo, saa hii tunaiachilia kwako hiyo neema, tunaiachilia kwako hiyo neema. Kifungo chochote, iwe cha kifamilia, iwe cha uasi, iwe cha maneno walikuwekea, mchana wa leo iko neema ya kutoka kwenye hicho kifungo, iko neema ya kutoka kwenye hicho kifungo.
Kwa jina la Yesu tunaona neema hiyo. Neema ya Bwana inashuka, inashuka kama moto, inashuka kama moto, inateketeza kila vifungo. Hiyo neema ya Bwana inashuka kama moto, inateketeza kila vifungo vilivyokufunga ili usiendelee mbele, ili usiendelee mbele. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, oh, inashuka kama moto, kama moto, kama moto. Hiyo neema ya Bwana inashuka kwenye uzao wako. Hiyo neema ya Bwana inashuka kwenye biashara yako. Hiyo neema ya Bwana inashuka kwenye moyo wako. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema inashuka na moto wa Bwana, inashuka kwa na moto wa Bwana. Hiyo neema inashuka, inashuka, inashuka ndani yako. Orikasha rapashaka rapashaka rapashaka. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana inashuka, inashuka na nguvu za kimbingu, inakuja kwako na nguvu za kimbingu. Hiyo neema ya Bwana inakuja kwako na nguvu za kimbingu, na hizo nguvu za Bwana zinavunja vunja kila minyororo ya giza iliyokukamata, iliyokufunga ili usiendelee mbele. Oh Bwana, oh Jehova, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kila mmoja anafunguka, anafunguka, anatoka kwenye hivyo vifungo, anatoka kwenye hivyo vifungo. Bwana, waliofungwa kwenye vifungo vya umaskini, hivyo vifungo vinawaachia, vinawaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Bwana, hakuna vifungo.
Vitakavyopata nafasi ndani ya mtu wako huyu, ndani ya mwana wako huyu. Bwana, vile ambavyo umetukusudia, tuinuke Bwana, tuinuke Bwana, kiuchumi, kiroho.
Ndio.
Ndivyo Mungu ninatamani kila mmoja mahali hapa Bwana, hiyo neema yako iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake. Hiyo neema Bwana, hiyo neema Bwana, hiyo neema Bwana ya kumiliki na kutawala, hiyo neema Bwana ya kumiliki na kutawala, hiyo neema ya kumiliki na kutawala ikawe juu yake, ikawe juu yake, ikawe juu yake, ikawe juu yake, iwe juu ya uzao wake, iwe juu ya uzao wake, iwe juu ya biashara yake, iwe juu ya mashamba yake, iwe juu ya ofisi yake. Hiyo neema Bwana ya ustawi, hiyo neema Bwana ya ustawi, hiyo neema Bwana ya ustawi.
Yes. Yes.
Rapa shakata rika shakata rika shakata.
Rikatarabusukataraba rinarabusekataramakoriabasiki rikarabakorobosaka rinaraboseketeribokosha ikaramanderebosaka yanderebosikirebokore ritorobosikereboshaka. Baba, tunaomba hiyo neema ya kuvuka na kuendelea mbele. Risotaramando reketerebokore ribosaka rabakoriabaya ikataramasea ridorobosaka rebosekataya inorobosiki redorabasha yakatarabako ingerabadorobosi ramosekata riboshaka. Vifungo vyote vipasuke vikaharibiwe, vipasuke vikaharibiwe. Vifungo vyote vya magonjwa vinavyozuia tusiende mbele vipasuke viharibiwe. Vifungo vyote vya uchumi vinavyozuia tusiende mbele vipasuke viharibiwe. Rekataya yatoroboko ridorobosaya retaramane rebosata rekadabako yakasoyaba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunachomoka kwenye vifungo, tunatoka kwenye vifungo, tunatoka kwenye mazuio, tunatoka walipotukamata. Rebosaka ridorobaka yandarabadose inerebosata. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaiita hiyo neema ya Bwana ikatufanyie hatua zetu nafasi tena. Tunaiita hiyo neema ya Bwana itupeleke mbele tena. Tunaiita hiyo neema ya Bwana ikatubebe kwa viwango vingine. Tunaiita hiyo neema ya Bwana ikatupatie ole wetu wa kwenda mbele, wa kufika kwenye ile hatima iliyo njema. Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana ikujalie saa hii hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema yake Bwana tunaimimina, tunaiomba saa hii. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Kuna mahali hatujafika ni kwa sababu neema ya Bwana. Ee Mungu, achilia hiyo neema yako iwe juu yetu, iwe ndani mwetu, itupeleke mbele tena. Rebo shaka.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Shika miguu yako, shika miguu yako. Nataka tupokee utayari hapa kwa ajili ya kwenda kufanikiwa na kustawi kwenye maeneo mbalimbali. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Wewe utupaye utayari kwa njia ya injili ya amani.
Wewe utupaye utayari kwa njia Ya injili ya amani.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Nimeshika miguu yangu kama ishara ya kupokea utayari ili niende nikastawi nikafanikiwe na kufanikiwa sana kwenye mazingira yote.
Nimeshika miguu yangu kama ishara ya kupokea utayari ili niende nikastawi nikafanikiwe na kufanikiwa sana Kwenye mazingira yote.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Kila mahali nitakapopaendea, nitakapopakanyaga, kwa jina lako, ninaenda kupamiliki na kupatawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ee Bwana.
Kila mahali nitakapopaendea, nitakapopakanyaga, kwa jina lako, ninaenda kupamiliki na kupatawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana.
Damu yako ninaichovya miguu yangu kwenye damu yako, ninaichovya miguu yangu kwenye damu yako, ili Bwana nipate utayari na nguvu na mamlaka ya kumiliki na kutawala mahali popote itakapowekwa.
Damu yako ninaichovya miguu yangu kwenye damu yako, ninaichovya miguu yangu kwenye damu yako, ili Bwana Utayari na nguvu na mamlaka ya kumiliki na kutawala mahali popote Itakapoenda.
E Bwana, iwe mjini au kijijini, iwe ofisini au mashambani, E Bwana, mahali popote nitamiliki na kustawi na neema yako itakuwa juu yangu, itaniongoza mahali popote, E Bwana, hata kama mahali nilipo pana ukame, huo ukame utakapofika utayeyuka, utayeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, E Bwana, utayari ulionifungia kwenye miguu yangu, ninaenda nao kwenye ulimwengu wa roho, ninapita maeneo yote, ninapita maeneo yote, namiliki na kutawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaenda kumiliki na kutawala kwa jina lako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Hem, simama, tembea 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 tembea, unapotembea tembea mahali hapa, sema namiliki na kutawala.
E Bwana, iwe mjini au kijijini, iwe ofisini au mashambani. E Bwana, mahali popote nitamiliki na kustawi, neema yako itakuwa juu yangu, itaniongoza mahali popote. E Bwana, hata kama mahali nilipo pana ukame, huo ukame utakapofika utayeyuka, utayeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, utayari ulionifungia kwenye miguu yangu, ninaenda nao kwenye ulimwengu wa roho, ninapita maeneo yote, ninapita maeneo yote, Namiliki na kutawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaenda kumiliki kutawala kwa jina lako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yaani kwenye ulimwengu wa roho unatembea kwenye maeneo ya ofisi yako, kwenye ulimwengu wa roho unatembea kwenye maeneo ya biashara yako, unatembea kwenye nyumba yako, unatembea kwenye biashara zako, unatembea kwenye miradi yako. Upo hapa lakini kiroho uwe kwenye hayo maeneo, utembee upakanyage kiroho, upate kumiliki na kutawala. Rapa shakata.
Rikatarabakosia manta. Baba, tunamiliki na kutawala. Baba, tunamiliki na kutawala, maana Bwana umetupatia utayari. Tunamiliki kwenye ofisi zetu, tunamiliki kwenye uchumi wetu, tunamiliki afya zetu, tunamiliki ndoa zetu, tunamiliki biashara zetu, tunamiliki familia zetu, tunamiliki maeneo yetu. Tunapotembea, e Bwana, hii miguu Yehova uliyoifungia utayari inamiliki na kutawala kila mahali itakapokanyaga, tunamiliki na kutawala. Tukipita kwenye ukame, huo ukame utaondoka. Tunamiliki na kutawala. E Bwana, e Bwana, umetufungia roho ya utayari. Kwa utayari huo na sote wako tunamiliki, tunatawala, tunamiliki, tunatawala. Ikiwa mashambani tutamiliki, tutatawala. Ikiwa ni mjini tunamiliki, tunatawala. Ikiwa vijijini tunamiliki, tunatawala. Ikiwa ni sokoni tunamiliki, tunatawala. Ikiwa kwenye malango ya mji tunamiliki, tunatawala. Kila eneo Bwana tunatangaza kulimiliki na kulitawala, ndani ya mkoa wa Iringa, ndani ya wilaya zake, ndani ya familia, ndani ya kata, ndani ya mitaa, ndani ya vitongoji, tunatangaza kumiliki na kutawala. Ribo shakata rebo sayaba,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tunaomba hii neema isiondoke kwetu, kama vile ambavyo haikuondoka kwa Petro. Petro aliposamehewa akaenda akamiliki na kutawala, akachapa injili. E Bwana, maelfu kwa maelfu wakaokoka, wakakujua wewe Mungu. Mungu hukumwacha akakwama, ulimfanikisha kwenye mambo yote. Ndivyo Mungu tunaamini na sisi umetufanikisha kwenye mambo yote, katika jina la Yesu tunakutukuza wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Oh, hizo shangwe sio za watu ambao wamepata umiliki wa kimbingu, sio shangwe za watu ambao wamepewa neema ya kumiliki na kutawala kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya, haleluya.